Naibu kamishna wa Nyeri mjini Joseph Mwangi amepongeza idara ya mahakama kwa juhudi zake katika vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu, akisema kuwa wale wanaopatikana na hatia wataadhibiwa vilivyo kulingana na sheria. Mwangi amesema haya katika mkutano na vijana wanaoendesha shughuli ya kuelimisha jamii kuhusu athari za pombe haramu na mihadarati katika kaunti ya Nyeri.
Mathakaga mũno inyuĩ.
The fine that they have been fined so far is 980,000. The highest was fined 300, and the least was fined 5,000 for being found with a half-smoked roll of bangi. Kamoja tu kanusu, 5,000. And I'm very happy with our courts, the office of the DPP.
The Deputy President called all of us so that if you feel that it has really affected you or your family, I mean, it's a game changer for all of us to come and we join hands together, we fight this. And you can see the youth that we have with us here. They are volunteers. They have actually volunteered for themselves to come and fight these drugs. And we shall be visiting universities, colleges, and also secondary schools, because it's a big initiative.
Tumekuja siku ya leo kuanzia kampeni inaitwa Drug Sio Form Campaign ili tuweze kujulisha vijana wengine walio kule mashinani kuhusu madhara ya dawa za kulevya.